Hii ndiyo taswira inayokukaribisha unapofika katika eneo la Mirema mtaani Zimmerman hapa Nairobi. Kwa mbali majumba haya yanaonekana ya kawaida, ila unapopiga hatua na kufika karibu yake unakumbana na uhalisia wa majumba ambayo huenda wakati wowote yakavunja misingi inayoyashikilia na kuporomoka ghafla bin vu. Hali hiyo ikichangiwa pakubwa na kuanzishwa kwa ujenzi wa jumba jingine linalopakana na majumba hayo, huku mitaro mikubwa iliyochimbwa ikikaribisha maji yanayoenea kwa haraka kuenda na kuingia katika kingo za majumba hayo. Ni hali hii inayohatarisha kuendelea kusimama kwa majumba haya. Wapangaji katika vyumba ndani ya majumba hayo wakielezea bayana wasiwasi wao.
Usiku hatukulala, tulishinda kama tumetetemeka usiku yote kabisa. Hatujafurahia sana, tulikuwa tunahitaji kama mnaweza kuja mtusaidie ama mtuangalilie kama tunaweza kuwa safe ama shida inaweza tokea.
So nimeamua kuhama sahii juu sasa hata hao landlord venye wamekuja hakuna kitu wamesema ya maana.
Hata hivyo, maafisa wa mamlaka ya ujenzi nchini waliofika mahali hapa muda mfupi baada yetu kuwasili hapa wamesimamisha mara moja kuendelea kwa ujenzi wa jumba hilo, wakitoa sababu za kutosajiliwa kwa mhandisi anayesimamia ujenzi huo, kukosekana kwa vyeti vya kuruhusu ujenzi wa jumba hilo, ukosefu wa alama za kuashiria kufanyika kwa ujenzi katika sehemu hiyo, na zaidi kutokuwepo kwa wafanyakazi waliopewa kibali na mamlaka hiyo kuendesha shughuli nzima ya ujenzi. Aidha, wametaja majumba hayo kuwa hatari kwa watu na kuwataka wapangaji kuhama mara moja. Mnamo mwezi Machi mwaka huu, jumba lenye urefu wa ghorofa 4 liliporomoka katika eneo lilo hilo, ila halikusababisha maafa yoyote. Baadhi ya wapangaji katika vyumba tofauti ndani ya majumba haya wameonyesha tahadhari kabla ya hatari na kuondoka, huku wengine bado wakiwa wamebakia katika vyumba hivyo wasijue mustakabali wao. Makori Ongechi, Citizen Nipashe, nikiwa katika mtaa wa Zimmerman hapa Nairobi.